Bwana Kapesa rafiki yangu. Mimi bwana ni kitu ambacho nashukuru kutoka kwako kwamba umeweza kuacha pombe.
Na hilo nashukuru pia ndugu yangu kwa ushauri wako. Ulinishauri vizuri.
Ya, kiukweli unapita njia zangu na mimi nashukuru.
Hilo nashukuru.
Kwa kuniangusha. Na kikubwa zaidi, Jumapili twenzetu kanisani.
Hilo nakuunga mkono.
Yaani mimi ujinga nimeacha, ule uni wangu malaya wangu nimeacha, na wewe masuala ya pombe umeacha. Twenzetu kanisani, Mungu anatuona bwana.
Najua, na ndio maana nilikuwa na mpango kwamba Jumapili ijayo ndugu yangu nipo nyumbani, niko na shemeji yako pale, nimenunua Biblia tayari. Niko serious ndugu yangu, sitakuangusha. Pombe nimeacha.
Hapo bwana,
Yaani kwa ufupi ndugu yangu nimeacha na kuhakikishia sinywi tena pombe.
Usije ukanidanganya nikakutafuta kwa upo kwenye masuala yako ya pombe.
Toka moyoni ndugu yangu nakwambia. Sinywi tena pombe.
Ah, unasikia ndugu yangu? Na hii Jumapili hapa leo kama saa 10 tutakuwa tuna ibada. Mimi nahisi kama tungeenda au inakuwa.
Haina shida ndugu yangu, mimi niko tayari. Nguo za kanisani tayari nimeshanunua.
Ah!
Kwa uhakika zaidi.
Bwana Yesu
Mr. Kapesa.
Eh.
Ndugu yangu. Njoo kwanza chini.
Nakuja ndugu yangu, nakuja.
Ulabu wa mama Chonge ule. Leo ndugu yangu anatoa bia offa 5 bure. Yaani bia 5 bure ndugu yangu. Kwa twende tukanywe mpaka tutambaa.
Ongea, ongea, ongea kwa sauti.
Leo nakukwambia, ninapokuambia ndugu yangu leo.
Taratibu, taratibu ndugu yangu.
Kwa mama Chonge. Kuna offa ya bia 5 bure kila mteja wake wa kila siku. Sasa mimi nimeona bora nitoke kwanza nyumbani saa hizi nikupitie ndugu yangu kwa kuona taazima, twende tukapate mvinyo, twende tukapate pombe ndugu yangu. Tukipata bia 5 5 babangu tunashtua.
Yaani bia 5 bure.
Bure kabisa, yani bure kabisa yani. Ndugu yangu. Na deni?
Bwana Kapesa.
Eh.
Vipi sasa? Bwana Kapesa?
Eh, ndugu yangu.
Unafanya nini tena?
Ndugu yangu. Mara ya mwisho, yani nikunywa hizo 5 za mwisho, sinywi tena, yani na hapa kabisa sinywi tena ndugu yangu, sinywi tena.
Mungu anakuona.
Ah, Jumapili tutakutana kanisani.
Bwana Kapesa. Bwana Kapesa. Aisee bwana da. Bwana Yesu asifiwe lakini bwana.
Tutakutana Jumapili.
Ah, pumbavu hili jinga kumbe hili.